Karama ni viwezesho vya huduma, vinaipa nguvu huduma. Ili huduma ionekane ina function, inahitaji iwe na karama. Ndio maana karama zote zimetoka na Roho Mtakatifu. Akisha kuajilia Roho Mtakatifu mtapokea nguvu. Moja ya nguvu ndio hizo karama. In ministry, kwenye mambo ya wito, zile nguvu za Roho Mtakatifu zime named as gift, as karama. Ndio zile karama kitabu cha Korinto kimesema karama za miujiza, karama za neno la maarifa, karama za neno la hekima, karama za prophecy, karama za nini. Zile karama ndizo zinamuunda mtu, zinaunda huduma ya mtu. Kwa hiyo huduma inaundwa, inapewa nguvu na karama fulani chini ya kwake. Lakini kitu kikubwa ni purpose. Kwa nini yupo? Kwa nini awe prophet? Kwa nini awe teacher? Kwa nini awe apostle? Kwa nini awe pastor? Kwa sababu ya ana purpose fulani Mungu ameweka ndani yake kuwatoa hawa watu kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine.